Nashukuru kwa kuwepo hapa. Napenda kuwaambia vijana wenzangu salamu alaikum. Nanisikia kwa hayo. Nitaongea kidogo dakika 10, naomba univumilie. Nikipenda kuongea, mimi sitaongea mtu, nitaongea sera. Mimi sipendi kuongelea afya ya watu kwa sababu mwenyewe navuta sigara, najua mambo ya afya nayo hunitokea. Ndugu zangu, tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2015 utapiga kura. Ile kura yako itakuwa mkataba yako na ile utamchagua miaka 5. Maana yake mabadiliko hakuna baada ya mwaka moja, hakuna baada ya miaka pili, hakuna mabadiliko baada ya miaka mitatu. Mimi leo nimekuja kwa kuongea na vijana wenzangu ili vijana wanielewe. Nitaongea mpira kwa sababu biashara zangu hauhusu nyie. Sasa zingi biashara zangu hata haijulikani kwenu. Haipo Tanzania peke yake, lakini iko dunia nzima. Lakini lile imetokea kwenye uchaguzi hayo, kama uchaguzi ile ya Yanga baada ya kufungwa 5-0 na Simba, nilisema hapa tutaporomoka kama nisijitokeze kwa mwenyekiti. Sijatafuta ile nafasi kwa ajili ya cheo, nikutafuta kwa ajili ya dharura ibidi mimi nijitokeze. Mimi niko mbele yenu hapa kwenye uchaguzi huu kwa nafasi ya chini kabisa ya diwani. Kuonesha ni mfano. Sio lazima nikuwe rais kuleta mabadiliko hapa. Safari yangu sio ya matumaini, wala sio safari yangu sio ya kufika Ikulu. Safari yangu ni ya kuweka Dar es Salaam vizuri. Hayo ndio nataka kueleza ni leo muhimu ya kikosi. Kikosi ni muhimu sana. Sio uende kuchagua mtu uzani atafanya kazi peke yake. Mfano mzuri hapa kwenye jimbo hiyo. Nikitaka kuuliza ni maendeleo gani uliyopata, sio kwa sababu yule hajatahidi, lakini hana kikosi. Hapa kwenye kipi jina yake ya mwisho nini? Warioba. Historia yake kuendeleza nchi yetu na kuboresha historia yake inaanza kutoka baba yake. Tunayo diwani hapa, ni mfanya biashara, amejitokeza kusaidia kata hii kwa sababu ni mkereketwa wenu. Hata chukua posho kwenda huko wapi halmashauri kuuza ardhi yenu hovyo. Unayo kikosi kizuri, na hayo hayo sifa iko kwenye jimbo hii nzima na kwenye wilaya hayo nzima. Lakini sasa ukiweka mtu mwingine kwenye kikosi hii, mfano mchezaji wa Simba akikuja kwenye Yanga, au mchezaji wa Yanga akienda kwenye Simba, utakuta sera zinabadilikiana. Mimi sina tatizo na utani wetu wa Simba wala Yanga, lakini tunaenda kwenye mipango. Ilani gani utafata?